Tumefanya hapa kikao kifupi ambacho imekuwa ni kikao kwanza cha kujuana na viongozi wangu wa chemba ya wafanyabiashara, viwanda na kilimo, baba yangu John Mashauri na baba yangu hapa Francis Mkabenga, ambao hao wanawakilisha chemba yetu hii ya TCCIA katika wilaya ya Korogwe.
Sawa. Francis.
Lakini pamoja na masuala mengi ambayo tumeweza kuzungumzia kwa kifupi katika kikao hiki kifupi kuhusiana na mwelekeo wa wafanyabiashara, changamoto za wafanyabiashara, tumeangazia kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha Ramadhani, cha mfungo mtukufu wa Ramadhani, na tunafahamu katika mfungo huu mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho waumini na waamini wa dini ya Kiislamu wanatumia katika kufanya toba, kuwa karibu na Mungu, sala, dua. Kwa hivyo maelekezo ya serikali ni yale yale ya kila siku kwamba wafanyabiashara wasitumie hichi kipindi kama fursa ya kupandisha bei kiholela. Maelekezo tumetoa kwa halmashauri zetu kupitia maafisa biashara wapite kwenye maeneo mbalimbali kujihakikishia na kutoa elimu kwamba kipindi hiki kisiwe sababu ya wafanyabiashara kupandisha bei kiholela. Lakini pamoja na hayo, isiwe pia ni fursa ya kuficha chakula. Wengi wanaweza kuwa wanaficha chakula kwenye maghala, ma storage, ili mradi tu waweze kusema kwamba chakula hakipo, ili waweze kufanya nini? Kupandisha bei. Sasa haya yote ni masuala ambayo hayatakiwi, hususan tukielekea kwenye hichi kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwisho nipende kutumia fursa hii kwamba kuhakikishia wananchi kwamba kuna chakula cha kutosha. Kuna chakula cha kutosha na kwamba serikali itaendelea kusimamia yale yote ya msingi ili mradi waumini, waamini wa dini ya Kiislamu waweze kuwa na mfungo mzuri, mwema, na basi Mwenyezi Mungu apokee dua zote ambazo tutaziomba kupitia kipindi hiki. Lakini mwisho kabisa niwatakie nyote Ramadhan Karim na mfungo mwema, na tuendelee kushirikiana na serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.